10 bila break, ambapo hizo vitu hazitusaidii kama wananchi wa kawaida. No, I'm saying, nasema kuna watu wa 10 bila break na kuna watu wa one term, na hiyo yote haitusaidii sisi kama wananchi. Yeah. Haya, jana tuliona kitu ambayo ilifanyika hapa hivi Tom Mboya hapa. Baraza, clean baraza. Kupiga risasi kijana mdogo ambaye alikuwa anajitafutia riziki yake. Kijana ambaye hakukuwa hata kwa demonstration. Yeye alikuwa anauza nini zake, mask zake. Jamaa ambaye anatafuta shilingi 10 10 ili aende atafute nayo chakula kwa familia yake. Lakini tunataka kuambia hii serikali ya Ruto hivi, hata kama mnajaribu eti sasa mlipiga huyo kijana risasi ndio mjaribu kufunika maneno ya Ojwang, hamwezi ifunika. Ojwang lazima apate haki yake, Lagat afungwe jela. Then tukishamaliza ya Ojwang tunaanza ya nani? Ya huyu kijana Kariuki. Kariuki yake imeanza leo, imeanza kwa X na inaendelea. Tunamaliza ya nani kesho? Maandamano bado iko kesho Thursday. Itakuwa hapa bado. Tukishamaliza hiyo tunaanza ya nani? Ya Kariuki. Kariuki lazima pia apate haki yake.
Maguni si kazi isiishe.
Na kwanza nataka kuambia wale ambaye wanaleta magoons, jameni, Kenya hii ni yetu sisi sote, na hii tuchukue serious. Na hata wale wanajiita viongozi ambaye hawajui kazi ya uongozi, hii Kenya lazima tuchukue serious. Vijana wanaandamana bila silaha yoyote. Mnatoa vijana kwa vijiji na shilingi 200, 200, 300 wakuje wavuruge vijana wenzao.
Wewe nyamazeni, mnaingia saa hii na mnapiga kelele hapa.
Bwana, si unipatie muda yangu. Mnyamaze. Now, tunataka kuuliza Sakaja. Tunataka kuuliza Sakaja na timu yake. Na tulisikia Sakaja akisema vizuri ya kwamba tutampata town. Na yenyewe jana tulimpata town na tulimpata na magoons wake. So, swali ambaye nataka kupatia hawa wanajiita viongozi akina Sakaja, mulileta goons wenyu. Je, pia sisi kama wananchi, pia sisi tuchukue sheria mikononi yetu na pia sisi tukuje na marungu zetu? Mnadhani hii Nairobi itakalika? Inafaa mfikirie zaidi. Hatukuwachagua mkuwe governor, mkuwe ma MPs, mkuwe ma president ili mkuje kutugonganisha kama wananchi. Tuliwachagua ili mlete maendeleo kwetu kama raia. Lakini kama pesa ambayo tunatoa katika hii Nairobi, ushuru ambayo tunatoa ni ya kwenda kununua marungu na kupatia watu shilingi 300 na 500. Then wacha basi, kama mnataka ipatane marungu kwa marungu, then tutafanya hivyo hata sisi.
Dawa ya moto
Yeah. Sababu pia sisi tunaumia. Hakuna venye unaweza kuwa unatukula hapa kwa hii serikali, mnakula pesa, mnakula pesa. Na ati ukiuliza hizo pesa mnapeana shilingi 200, 500 eti tukuje tunyamazishwe. Na vijana ambaye mnatumika, vijana wa kijiji, pia sisi tunatoka kwa hizo ghetto. Si ati tuko special, ati tunaishi mahali pakubwa kubwa, tunatoka kwa hiyo ghetto, lakini tunatumia akili zetu. Mbona nyinyi ambaye mnapewa shilingi 300, 500 msitumie akili venye tunatumia akili? Hiyo shilingi 500 ambayo ulipewa bado unaikula hadi saa hii. Siliisha hiyo jana.
Sababu nilijua walinunua bangi na hata jaba haiwezi nunua, Walinunua bangi na jaba na ikaisha. Inasaidia nini? Inasaidia nini? So naambia vijana wa Kenya, naambia vijana wetu wa Kenya, tafadhali tuache kugongwa na hawa watu, tuache kugonganishwa na hawa watu ambaye wanajua kila siku wanakula pesa zetu. Leo hii wakati juzi, wakati Auditor General alitoa nini report ya Nairobi, inasemekana almost 70% ilienda kwa chai na traveling. Mtuambie maendeleo ambayo iko hapa Nairobi ni nini ambaye kitu kama county government imefanya katika hii Nairobi County? Hizi dustbin ambazo zimewekwa jana na hata unaweza zihesabu hazifiki 20. Hizo ndio pesa ambaye mnatuambia tumeokota kutoka 2022 hadi saa hii. Inafaa vijana tuamke, tuache hizi ujinga za kutumiwa na wanasiasa, tuache kabisa. Naye ingine nataka kusema hivi, kesi ambayo inaendelea ya Ojwang, tulisikia ya kwamba IPOA wameita sijui nimuite former DIG ama step aside DIG ni nini? Ni a step aside DIG. Yeah. Tumesikia ati ameitwa aende akaandike ripoti. Sisi hatutaki huyu mtu aandike ripoti. Tunamtaka hapa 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 Central. Aandike ripoti pale Central na aingizwe kwa cell. Then ajigonge vichwa venye Ojwang aligonga kichwa yake pale. Hiyo ndio kitu tunataka tuone ikiendelea. Raundi hatutaki mchezo. Kama wanasiasa wanadhani tuko hapa juu ya kucheza nao, sisi tuko hapa kutafuta nchi yetu. Sababu gani? Hakuna venye mnapata pesa zetu na mnatumia vibaya na mnatuacha kama tunahangaika. Saa hii ukienda kwa hao watu wa maboda hawa ni wasomi wote, lakini unapata mtu ako na digrii karibu 3 anaendesha bodaboda. Sababu gani? Hakuna kazi. Kazi ile iko Kenya ni ya kubet, ni ya kubet. Eti unapata graduate ako pale ana bet, ati hiyo ndio kazi ambayo iko Kenya kubwa. Then tunaambiwa eti tunarankiwa number 4. Ni shame. Vijana inafaa tuamke. Bwana Chairman, nikimalizia nataka kumaliza na wale former prisoners ambaye walishikwa wakati wa enzi ya Moi. Na washukuru sana sababu jana walijitokeza na wakaongea. Nimesema former detainees. Kama uelewi. Mluya, tafadhali mwenzangu unaweza nisaidia umwambie na Kiluya. Oh, ni Lagat. Okay, mzee unaweza msaidia umwambie na Kikale. Okay. Sawa. Okay. Namalizia hivi bwana chairman. Tuliona hao wazee wakitokelezea na wakilaani serikali ya William Samoei Ruto kwa vitendo ambaye wanafanya katika hii nchi. Walikuwa wanajaribu kupimanisha hii regime na regime ya Moi, na wakapata hii regime ya Moi ni same, lakini kitu ambayo wamepata nao tofauti ni moja. Moi alikuwa akimaliza wazee, sababu umejua mzee, ukishakuwa mzee hata ukimalizwa bado umeacha future yako, sababu umeshapata nini? Watoto. But tofauti ya Moi na hii, huu mtu anamaliza the future of the nation, na future anamaliza ni sisi vijana.
So nataka kushukuru Comrade Oduor Ong'wen ambaye aliongea vizuri sana, Comrade Gitobu Imanyara na Comrade Mr. Boke. Hao wote walikuwa memba wetu hapa zamani sana, akina Oduor Ong'wen, akina Mr. Boke, nadhani mnawajua Boke, wote walikuwa hapa na walilani sana. Na nashukuru Boke kitu ambayo ulisema. Boke alisema hivi, kama hii uongozi inaendelea kumaliza vijana hivi na wanaona kiongozi wao ambaye walikuwa wamekuwa detained nayo Bwana Raila Amolo Odinga ako ndani. Je, Raila Amolo Odinga na support hii mauaji ambayo inaendelea ama bado ako nao? Na kama ako nao, it is the right time yake kuondoka kwa hii damu ambayo inaendelea katika hii nchi. Na mimi namshukuru sana sababu kuna watu wachache ambaye wamefunika macho ya huu mzee. Although tunajua mzee saa hii amefanya kazi yake mzuri, amesaidia hii nchi, mambo yake inaisha. Lakini inafaa aamke aone mauaji ambayo walikuwa wanakataa ile enzi imerudi. Na wakitoka hao, je, nchi itakuwa wapi? Hiyo ndio swali ambayo inafaa tujiulize. Na bwana chairman, mtu yoyote ambaye ataleta magoons tena na marungu katika maandamano yetu ya peaceful maandamano kesho, hata sisi pia kama itabidi wakuje na marungu wao, pia sisi pia tutatafuta mapanga zetu sasa. Na hatujasema hivyo ili kesho wakuje na mapanga waseme ni sisi. Sisi silaha zetu ni mbili, ni simu na maji, na ikizidi Colgate, sababu Colgate inatuzuia hiyo moshi ya tear gas kidogo. So mukitaka kuleta ugunism, kwanza mfikirie Kenya mnataka ikue wapi, sababu sisi hatuna kiongozi yoyote ambaye ako mbele yetu ambaye anatusupport. Tunapigania nchi yetu. Asante bwana chairman. Bunge la Mwananchi.
Ya, habari zenu members.